Hi guys, welcome back to my channel. Kwanza kabisa kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Kwa siku ya leo tutakuwa na mada nzuri kabisa, mada ambayo itaenda kutuonesha ni jinsi gani wewe mwanamke ambaye unasumbuliwa na matatizo ya kutoa harufu ukeni. Inaweza ikawa wakati wa tendo la ndoa au ni asili yako tu, ukikaa ukienda kuoga unakuta uke wako unatoa harufu. Sasa unawezaje kufanya ili kuweza kuondoa harufu kwenye uke wako? Sasa kama unavyoona kwenye video yetu, kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni udi. Kama unavyoona, huu ni udi. My dear, kama ulikuwa na matatizo yoyote ambayo yanakusababisha unashindwa kuwa uhuru wakati wa tendo la ndoa au uhuru ukiwa na wenzio, una tatizo la kutoa harufu na hauko kwenye period. Kwa hivyo, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuchukua udi kama unavyoona. Huu ni udi ambao nimeukatakata. Udi ni udi ambao nimeukata tayari, lakini pia udi ambao haujakatwa unakuwa mrefu kama huu hapa. Huu ni udi unaonukia, udi wa kawaida unaonukia. Kwa hiyo unaweza ukachagua ladha yote ile au harufu yoyote ile ambayo wewe unaitaka. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuchukua udi wako na mkaa wako, au sasa ni mkaa. Unachukua kibakuli chako. Ukichukua kibakuli, unachukua udi unaukatakata, unaukatakata. Ukishaukatakata unakuwa kama huu tayari umekatwa. Alafu kwenye bakuli yako una vikaa kama viwili vya moto, kisha unaweka pale. Baada ya hapo unaenda bafuni unajisafisha. Ukishajisafisha uke vizuri, unaenda unafukiza, unajifunika, yani unachukua kama ni kitu kizito, labda kanga ambayo unajua haiwezi katoa hewa mpaka nje. Alafu unaenda unachukua ule uke, unakuwa unaenda unakalia pale kwenye moto. Kwa hiyo unakuwa unafanya uke kama unabana unaachia, ili ile inaingia mpaka ndani. Ile harufu ya udi inaingia mpaka ndani. Kwa hiyo inabana inaachia, inabana inaachia. Ukishakaa hivyo utakaa labda kwa nusu saa nzima au kwa dakika 15, ni kutegemeana na wewe jinsi ambavyo unataka. My dear, baada ya kutoka hapo ukienda kukutana na mume wako, ataingiza, atatoa, yani mbao yake yote inanukia nini? Inanukia udi wako ambao umefanyaje? Umejifukiza. Kwa hiyo inaitwa kujifukiza kwa udi. My dear, tatizo lako litakuwa limeisha hapo. Ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo, usisahau kusubscribe. Asante sana kwa kunisikiliza.